Masuala ya Music Festival Chuo Kikuu cha Kenyatta toka enzi za mababu zetu, KU imekuwa ikishinda ikishinda ikishinda, na sasa juu wameshinda wakishinda. Mwaka huu wameweza basi kushinda tuzo zaidi ya 20 na wameweza kupata trophies 19 of them in the just concluded Kenya Music Festival, na wameshinda, mpenzi mtazamaji, mpaka yani tumeshinda tukiwa congratulate. Tumeona basi katika hiyo harakati ya kuwa congratulate, lazima tuwaite pia tuwasikize wanasemaje, siri ni gani ya kushinda, kwa sababu wamegeuza many other universities wakuwe tu participants, wakiingia tu pale katika performance wanajua hiyo certificate wanangoja ni certificate of participation, lakini certificate of winning tuachie Chuo Kikuu cha Kenyatta. Katika music kuna vyuo vidogo vidogo kama JKUAT, kama UoN hawaoni kitu, na sasa sisi kwa sababu ndio macho yao ndo imetufanyisha tukue pale juu kama the Premier University. Unajua mpenzi mtazamaji, ukiambiwa mambo ya Premier University si masuala tu ya kusema oh, wewe unatembea next to the town. Lazima kukuwe na performance, kukuwe na hadhi, kukuwe na the inaitwaje, aura, the aura of a premier university ni one of them kushinda awards in everything. So allow me to invite to introduce, I invited them now. Allow me to introduce the chair of the KU Choir pamoja na vice chair wake. Wameshinda awards mpaka yani sauti zimeisha. Kwa hivyo watu ukisikia sauti kidogo hawezi ongea, elewa kwamba walikuwa wanaimba, wanatupa mziki mtamu. Kwa hivyo Bwana Apollo, karibu tena sana, na pia Bi Natasha, karibu tena sana. Ni tuanze tu na Bwana Apollo, labda uweze kujitambulisha.
Asante sana. So kwa majina ni Apollo Joshua, a final year student KU, Department of Music and Dance, and I serve as the chairperson of the choir.
Mashallah. Watu wakiwa grow up walikuwa wanajua kwaya ni ya kanisa peke yake.
True.
But sasa kuna kwaya ingine noma sana yenye mnashinda nayo. Sasa nikaribishe Ivy, Bi Ivy ambaye ndio vice chair. Karibu tena sana.
Asante. My name is Ivy Natasha. I'm the vice chair. I currently completed my fourth year. Nangoja to graduate.
Unangoja kugraduate tu.
Yeah, exactly.
Unangoja tu December. Okay. How is it leading the best choir in the entire East African region?
I would say it's not that easy. Ni ngumu kidogo, but with time unapata the hang of it and then you adjust to it. But it's a very, very rough experience. But ukishajua kwaya yako, ukishajua watu vizuri, then even leadership skills zako zinakusaidia kidogo, una adjust to them and everything becomes easier. Yeah.
Okay. Bwana Chair, hebu tuelezee yani the pressure ya kulead organ. Unajua wewe wakishinda ni shule ndo inapata hiyo glory. Wewe hata kidogo hata wajui wewe huko. Bado wakishindwa wewe ndo unaumia.
Kweli na hiyo imekuwa pressure for like one year. Paka kutoka hiyo siku unapewa hiyo kiti. At least najua ndo kitu ulikuwa unaambiwa. The choir is in your hands. Kishindwa, shule mzima inaanguka. Kishinda, victory to us. So hiyo pressure ni kubwa. A lot, a lot, it's a lot of pressure. No, inakuweka in toes. Because every time you wake up, you're like, the choir must win. The choir must win. Kila mtu ako kwako. Now, it's a whole system. Ni leadership ni kubwa. You're just a representation of tuko na leadership kubwa, but again, pressure inalala kwa nani?
Kwa wewe na vice chair.
Na vice chair, you see. So inakuja with a lot of responsibilities, I acknowledge, na pia the pressure itself, hiyo ni responsibility. So I acknowledge pressure iko, and hiyo ndo inakuweka on toes.
Nice, nice. Unajua kunafika point yenye you have a personal life na pia kuna the choir. But sasa ukiwa just a normal member of the choir, uko zile za we tuende tukiimbe, we just do our best. This is my best. But sasa you go represent, wewe ndo lazima make sure kila mtu ame do the best na uangalie manze hii ni award na win. But I believe kuna very good system ya KU yenye inawasupport sana ndo paka mko hapa. Now let's go to the just concluded Kenya National Music Festivals. Na that's where you thrive manzi. Hata nasikia huko ndo mnataka. Mna feel hata hizi competitions zingine that's not where your level, like level yenu ni kule juu hata Hata KU ikiingia nasikia already mko na mafans, mnabeba mafans. So tebu niambie niyo experience yenyewe this time manze mpaka awards ikakam. Anyway, view tuanze na chia.
No. So the experience here, this festival was the, actually it was a tough experience for the first time. Last year I've been in choir for now, this should be the third year. Na hizo zingine nimekuwa tu member. Najiride tu. It's always a nice experience when you're a member. But once you are given the responsibility, it's a nice experience again, but a tough one kidogo. So the expectation ya huu mwaka, really it was with a lot of pressure again. Naona nikaa tutasema pressure mingi sana leo, but that's how it really is. So winning the award, according to me, in terms of preparation, tulikuwa tumeprepare. I just knew we'll have the award because we do prepare a lot for it. But again, this year I will acknowledge kulikuwa na competition for the first time. A lot of university wali roll in kwa festival, and then the thing was, the goal ni kubeat KU. You see, now that's where the pressure comes. Sasa yeah, competition ilikuwa because we had a lot of universities, hata zingine niko sure hujui, but ziliingia for the participation yalikuwa umesema. So I acknowledge kulikuwa na pressure, but again, in terms of how we prepared ourselves, how tulikuwa tumestrategize, we were going to win definitely, And we won, yeah.
Na you won definitely. As a vice chair, kulikuwa aje? Like unajua mimi napenda venye vice chair hapo ako so confident that hakuna chuo inaweza piga KU. Sasa hebu tuele from that point.
Well, kitu naweza sema ni just like he said, huu mwaka ilikuwa tofauti kabisa because everyone was coming with the aim of beating KU. And then at the beginning of the season hatukuwa na enough time ya kucover some few things juu ya how the semester was like, nini nini. So we are working with very limited time. Alafu sasa unajua watu wamekuja, sasa sisi tumeenda kuperform, si hatujaenda kushindana, but watu wamekuja kushinda KU. So it was a bit, I'd say for the first time that we had competition, I think it was a bit thrilling. Like tuko na ka thrill kiasi. Okay, tutashinda, but si zote. But kuna kale ka thrill ka shule fulani na fulani ili tutandika hii, wacha hii class ingine tukiingia tuwatandike hiyo. Like unapata in a scenario where we maybe lost in an item, hiyo hasira tunaweka kwa the next item, tunachapa hizo item zote 5, tunagonga zote, tuna win zote. So like I'd say it was a very tough experience, and it was also very very, I'd say tena it was very thrilling juu at least we have competition. We are not going there just because it's KMF season na lazima tukue na lazima to show up. So at least sahi tunajua kuna competition as compared to other years zenye zimekuwa.
But competition haimaanishi watawashinda.
No, haimaanishi, but inamaanisha tukislack kidogo tu hivi tunaweza chotwa because tuliona it's something that happened, but that's something that actually pushes us to work harder ndio tusichapwe tena, but chances za kuchapwa ni kidogo obviously, so yeah.
Mimi unajua nikijua manze najua mmewachapa like live. Hata kuna competition najua hiyo competition inakuaga. Kumbe wanakuaga wamelala sasa ndio wameamka. Okay. Okay. So tumezungumzia kuhusu how many 19 wins na hao wengine namba 2 walikuja na ngapi?
Number 2.
In terms of general wenye waliwin.
Oh, well, sitakudanganya, I don't know wenye walikuwa second after us waliwin ngapi. But as for us, najua we have more than 20 wins, but 19 trophies ndo zilikuwa. So we can actually account for 19, but hizo zingine hazina trophies, most of them. Yeah.
Napenda hiyo. So unajua, yani mpenzi mtazamaji, inamaanisha kwamba hao wengine hawakupata trophies mingi mpaka yenye hata hatujui. We don't bother about them. Haimaanishi ati wali perform, ni venye tu sasa lazima waseme kulikuwa na competition ndio isionekane like wame nini. But I'm just trying for them, like Kenyatta University is the Only choir in this Kenya ama in this republic yenye is there to watch. So you make sure that when you go anywhere, you have to consider Kenyatta University. Naona mko on social media na you guys have great numbers as Facebook, TikTok. Tell us about you going on social media, because it's something yenye nyinyi ndio mmeleta, wengine hawakuwa nayo.
Naweza sema it was also like a huge step for us kuanzisha social media platform. Juu hatukuwa tunajua ita perform aje, but the good thing is that it picked up really well, and from there we saw other schools also joining ku open social media platforms. And then one thing about our social media platforms is that we are not so strict on what we post, ati inafaa kukua hivi na hivi, because again, remember, one thing about KU Choir is that we actually thrive because we enjoy what we're doing. So tunaonyesha hiyo fun bado kwa social media platforms. So it makes even people who are not in the choir to be like, mtu anajoin aje hii choir? And then wanapigwa na ukuta ya lazima ukuwe KU choir, KU student ndio ujoin nini. But the social media platform just shows us, okay, it shows you as the viewers how we actually operate as a family, leave alone as a choir. Yeah. And it has been a very nice experience kwa social media nini, kuenda kupost videos nini, kuinteract na mafans pia, juu like ukipost inatumwa, unaambiwa interact with this post nini nini nini. So it actually builds a very strong community for us as a choir and as a platform also. Yeah.
Bwana Chea, kuingia social media pale kidogo, like mli beat everyone juu sasa like you're among wengine tutakuwa tuna upload video za zamani, but sasa zenu ni mpya. Sasa you are the guys, the first faces on social media.
True. But I could say is the same thing, but one thing yenye inakuanga na slogan ya KU Choir ni we set the pace for other universities. As in level tumefika. We can only set pace for other university by being creative. Hizo creativity zote, I think sisi ndo lab. Then we show them, then they're like, "Ah, we can try that one." Try.
Okay. Oh, you are doing it, they are trying.
Yeah. They are trying.
Oh, wow.
So it's a nice initiative. Na tunaipenda kufanya. So really social media, actually the history ilikuwa tu we started, then now people are starting, but we've been there like now 3 years kwa social media. Yeah, now people are starting, you see.
Really? Oh, okay.
Yeah, so your journey of creativity, yeah, we set the pace.
So for anyone who wants to be inspired by anyone in this country when it comes to music, I think you've been inspired enough by KU Music, KU Choir, because you've always been there. In fact, even our ancestors were inspiring you. So I think they are right saying that they are setting the pace and you are following. And thank you very much for doing the great work. You know, watu hawaambii enough, like you guys are putting KU at a very big map yenye probably mtu labda hajajua na masomo ya KU, but anajua kuna KU Choir. And I think you have the most viral item from KU in the entire country. So you guys, every time you go, lazima mjitambue kwamba you guys are putting KU on the map. And let's talk about the state gala yenye after music, after mmeshinda lazima mwende mpigie pale president, na you've been going there for years now. This year manze, to expect nini? Ama imefanyika already?
Ilishafanyika.
Ah, poleni poleni. Haya, kidogo nilikuwa nini? Oh, ilifanyika. So as in this year ilikuwa aje?
This year ilikuwa, naweza sema tu ilikuwa sawa because, well, tumezoea kuenda state concert, so I think it was just fine. Yeah, that's all I can say. Experience ilikuwa poa.
Amna hata mko excited. Like you guys have been there, hata mko excited anymore.
Okay, tuko excited, lakini sasa ilikuwa tu sawa, eh.
Like you've always been there. Manze, unajua kuna university inataka kuenda hiyo nini? Ah, la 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 la. Haya, twende wewe kuachia.
The experience ya state concert, I think at this point shift focus imeshift to what we are doing for the school administration rather than us, because the people who are early in the choir did the job for us ya kuset hiyo pace within us ourselves. So they strived kupata hiyo space ya state concert and stuff. Sisi ni kuendeleza, kuhakikisha we don't even fail even a single.
But this one, every year, it's a joy for the university administration. So the experience is, for me, it was wow. You know, like
Like you are performing for the president, guys. Like this guy is a president.
Yeah, so the experience is a wow. Every single year, ataka tumezoea, every single year is a refreshed wow. But it means a lot for the KU fraternity.
It means a lot for us as for sisi of KU fraternity.
For, yeah.
It means a lot, but
Fraternity. Yeah. So we are proud, to always take KU to the state concert because every year is a joy. Unajua si ati kaa tumezoea inakuanga place moja all the time. At least you get to
Kwa hivyo mtensingi mkiperform like hiyo mko tu sawa.
Oh, no.
Okay.
Tension hiyo
Ile za manzi tuna perform the prezo lazima tukue fiti. Nyinyi mko zile za wewe tuna perform manze venye tunakuwa tukiperform.
Tushakuwa prepared, so like ni part two of professionalism. Iko venye tu tutajiconduct kwa festival na tutajiconduct kwa state concert, so it's nothing new.
Okay. Oh, so I think the standard is so high yenye you don't have to like adjust.
Yeah, exactly, yeah.
Oh. So I think that's what sets KU choir apart from other choirs. Okay. I think hata za kanisa pia mnaweza borrow. Juu kidogo tunaona mara zingine hata kwa wanasiasa wakienda huko ukatoka makanisa hizo choir vile zina perform. Zingine zina perform tu wako excited sana.
Yeah.
So I think hiyo I wanted to tackle hiyo point ya au wengine wakiperformia president wanakaga so wako wametense, but nyinyi mna do it because the standard has always been set high. So as we finish up, tuongee kuhusu where people can get you. No, before where they can get you, how can people join? Kwa sababu tuko na first years wako hapa na najua already mmeanza campaign za kutaka ma recruits na pia matriculation manze mkienda pale najua mtachukua wengi, muite watu wakuja wa perform na nyinyi, but hebu tuongee hapo as we finish up. How can people join?
So mostly tunaekanga auditions at the end of the month, September to be specific. So at that time kutakuwa na posters going round the school, and then watu watakuja kwa music department at that specific date. Then they will come audition, and then after that utatumiwa message uambiwe if you qualify to join the choir. But that has been the procedure. So that's how you'll be able to join for someone who's like interested to join the KU choir. So tunakuanga na, I don't know, maybe this year inaweza change, but it's usually either in the middle of the month or end month of September.
Mtawapanga.
Tutawapanga.
Thank you very much. I think that's the end for the KU Choir Brigade. And we have another performance coming up. Don't go far.